They said unto him, Master, this woman was taken in adultery in the very act.
Wakamwambia, Bwana, huyu mwanamke alipatikana katika tendo la usherati.
Now Moses in the law commanded us
Hivyo Musa kwenye sheria yake akatuamuru
that such should be stoned, but what sayest thou?
kwamba aina ya mtu kama huyu yabidi akaliwe mawe. Je, wasemaje?
Father, in the name of Jesus,
Baba, kwa jina kuu la Yesu,
I want to thank you because of your word.
nataka nikushukuru kwa sababu ya neno lako.
Bless your word, mighty Father.
Libariki neno lako Baba mkuu, kwa jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus, we pray because we believe.
Tunakuomba maanake nisaidie kwa kusema ni
Help me to shout hallelujah. Help me to say amen.
nisaidie kusema amina.
Let me bring to you the word of God.
Wacha nikuletee neno la Mungu
In the book of John, chapter number 8,
kwenye kitabu cha Yohana 8
and verses number 1 until verses number 8.
mstari wa kwanza hadi mstari wa 8.
The Bible talks about a day
Biblia inaongea kuhusu siku
when a woman was caught in the very act of adultery.
wakati mwanamke alipopatikana kwenye tendo la usherati.
And Jesus was seated teaching the people.
Na Yesu alikuwa ameketi akifundisha watu.
And suddenly a woman was brought to Jesus.
Punde tu mwanamke akaletwa kwa Yesu.
Because this woman was caught in the very act of adultery.
Kwa mwanamke huyu alipatikana kwenye tendo la usherati.
So they brought this woman to Jesus.
Hivyo wakamleta mwanamke huyu kwa Yesu.
They told Jesus, listen, Master,
Wakamwambia Yesu, sikiza Bwana,
we found this woman in the very act of adultery.
tumefumania mwanamke huyu kwenye tendo la usherati.
And in the laws of Moses,
Na kwenye sheria ya Musa,
such a woman is supposed to be stoned.
mwanamke kama huyu astahili kulimwa mawe.
They asked Jesus a question.
Akauliza Yesu swali,
What sayest thou?
je, wewe wasemaje?
And my Bible tells me, when Jesus had listened to them,
Na Biblia inaniambia wakati Yesu anawasikiza,
then he went to the ground and began to write with his finger.
akaenda mchangani kisha akaanza kuchora.
Jesus had never given an answer to them.
Yesu hakuwa amewapa jibu bado.
And he began to write on the ground.
Na akaanza kuandika mchangani.
And these people, the Bible said, they persisted.
Na hao watu Biblia inasema walizidi,
Because they wanted to trap Jesus.
manake walitaka kumnasa Yesu.
They wanted to accuse Jesus.
Walianza kumshtaki Yesu.
But the Pharisees did not like Jesus.
Kwa kuwa Wafarisayo hawakumpenda Yesu,
They accused him of blasphemy.
maana walimshtaki kwa kudhihaki,
Because he healed people on the Sabbath.
waponya watu wake kwenye Sabato.
The Pharisees did not like Jesus.
Aha, Wafarisayo hawakumpenda Yesu.
This day they came to trap Jesus.
Mara mingi walikuja wakitaka kumshika.
They asked him, Lord, what sayest thou?
Wakamuuliza Bwana, je, wewe wasemaje?
Because this woman
Kwa sababu mwanamke huyu
in the very act of adultery.
alifumania kwenye usherati.
You say no.
Ila wewe wasemaje?
Because they wanted to put Jesus in a trap.
Kwa walitaka kumweka Yesu kwenye mtego.
Jesus did not answer to that question.
Yesu hakuwapa nafasi.
He wrote on the ground.
Aliandika kwenye mchanga.
I wonder what Jesus was writing in the ground.
Ndani nini Yesu alikuwa analiandika?
Jesus was wondering, really, what are you saying, people?
Yesu alikuwa anashangaa, bila shaka wanasemaje?
Because everybody here, Jesus knew them in their hearts.
Kwa kuwa kila mtu hapa, Yesu aliwajua mioyoni mwao.
And the Bible says they persisted in the question.
Na Biblia inasema kwa
Jesus looked unto them and he said, listen, people,
na Yesu akawatizama akasema, sikiza nyie watu,
if there is one in the midst of you
kwa kuwa kuna mmoja miongoni
who is not a sinner, be the first beat the woman with a stone.
ambaye sio mwenye dhambi, akuwe wa kwanza kurusha mawe kwa mwanamke.
Jesus went to the ground again.
Na Yesu akaenda mchangani tena,
He began to write with his finger.
Yesu akaanza kuandika kwa kidole chake.
Bible says, when he lifted up his eyes, there was nobody.
Biblia inasema alipoinua macho yake, hapakuwa yeyote.
Because from the eldest to the youngest, the Bible said they left one by one.
Kutoka kwa wazee, Biblia inasema moja kwa moja,
Because they had realized even them were sinners.
kwa kuwa walikuwa wametambua wote walikuwa wenye dhambi.
People of God, we come to you today.
Mungu tunajua
We are all sinners.
sisi wote ni wenye dhambi.
We have sinned before the Lord.
Tumetenda dhambi mbele za Mungu.
Jesus went to the woman.
Na Yesu akamgeukia mwanamke.
She asked the
Akamwambia mwanamke,
"Where are your accusers?"
"Washitaki wako?"
There was nobody to accuse this woman.
Hali hakukuwa na mtu yeyote wa kumshtaki.
Jesus asked the woman another question.
Yesu akauliza mwanamke swali.
"Has anybody condemned you?"
Je, kuna yeyote amekushtaki?